Unamuona kipepeo kabla hajaanza kupaa kuruka, anakupitiaga hatua fulani ambayo inaitwaga boo state. Anakuwa mfano wa katapila. Katapila, unajua wale wadudu wanatembea hivi, katapila. Sasa kipepeo ile anapokuwa ametengenezwa mayai yake, anakuwa katika ile state ya boo state, kidude kama katapila. Katika kile state akiwa pale huwa anaachwa pale mpaka yeye mwenyewe anakuwa na uwezo wa kutoka pale. Unajua tofauti ya kipepeo na labda yai la kuku au yai la ndege wengine, huwa wale kuku wanatakiwa specifically wavunje yale mayai watoke. Yaani inatakiwa uvunje ndio onekana umekomaa. Sasa kipepeo naye anatakiwa ajitoe ndani ya hilo lidude, hilo libuu, hilo likava. Anapojitoa pale mwenyewe kuna faida mbili. Faida ya kwanza, anakuwa ameweza kuonyesha tayari amekomaa, ameshakuwa kujitegemea. Hiyo ndo maana ya kipepeo kuvunja hilo libuu. Maana ya pili, kipepeo anapojitoa pale kwenye lile buu, anakuwa anayakomaza mabawa yake ili anapotoka moja kwa moja anaruka. Kwa sababu kipepeo ajitoki, atazaliwi afu akakaa asubiri mabawa ya yote yakomae aruke. Hapana, hapana. Kipepeo anatoka kwenye ile boo state, le larva, le cover state, alafu akitoka anaruka moja kwa moja. Sasa moro ya hii story ni nini? Moro ya haya kukwambia yote ni nini? Maana yake ni kwamba hawa ndugu zako na watu ambao wanakutegemea, unavowapa misaada kila siku, unawapa pesa kila siku, kila unachokitaka unawapa kila siku, unawafundisha washindwe kujitegemea, unawafanya wanakuwa tegemezi kila siku. Wacha walale njaa, wacha watembee peku, wacha watembee mpaka waweze kujitegemea, unless otherwise milele utakuwa wanakutegemea na kukulaumu. Waache wateseke, waache wakomae, waache wajifunze namna ya kujitegemea, kama vile kipepeo anavyoachwa, anakomaa, anajifunza namna ya kutegemea, anatembea. Na wewe waache watu ambao wanategemea pesa zako, wanategemea mambo yako, na wao wajifunze iko namna gani kujitegemea. Wewe ndo unawaharibu. Acha kuwasaidia. Ndio unalalamika, oh, wanaomba sana nini, lakini wewe ndo unakosea. Sema sina. Kila mtu atoke afanye shughuli yoyote. Oh, naomba nauli sina, nauli tafuta. Hiyo inawafanya wanakomaa, wanaweza kujitegemea, na hapo unaweza ukazalisha watu ambao baadaye na wewe wanaweza kukusaidia. Lakini namna hii unatengeneza wategemezi milele.